Haya watumishi attention. Hawa watu wote wanakwenda kutokea upako, sema ubilo. Sema upako, Wasukuma mko hapa, semeni wobilo. Yaani manake upako, wanasema Wasukuma mobilo. Manake upako. Haleluya. Mko hapa Nyamwezi wa Tabora. Rafiki yangu mimi anaitwa Mnyamwezi, rafiki yangu ni Mnyamwezi. Wanasema bobilo. Kina Salomo kwa ndio utasema mambo lazima mambo mazuri yako mahali hapa kwa Yesu. Inua mikono yako juu sasa. Mekaa tension, naweza kubaka. Megadi vizuri vijana. 1 2 3. 1 2 3, watu hao wote watalala chini. Touch! Piga makofi kabisa. Tulia, sio inuka haraka. Tulia hapo hapo. Piga makofi kabisa, piga makofi, tulia, tulia. Upako na kutembelea, tulia, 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 tulia. Tapa tena, tapa, tapa. Lazima mizinga iachiliwe. Lazima mzinga uachiliwe. Daka. Kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Wewe ni Baba unayetembea. Naweza kusonta maji ya baridi nikaamuru yakachemke kama sufuria la ugali. Kabisa. Jumapili nitakuitia uniletee beseni. Nitatokotesha maji yatachemka namna hii. Nitaweka kuku utanyonyoa, utanyonyoa kabisa kwa mkono wangu. Naweza kusonta maji yakageuka. Nilishasonta maji yakageuka kama limao, nikasonta maji yakawa sukari. Kweli sio kweli? Wangapi shahidi? Nimesonta maji yakawa sukari, sonta maji yakabadilika kuwa Pepsi. Naweza kusonta maji yakachemka, ukaleta kuku kanyonyoa, mama ntilie ukakwenda kuuza maji kwenye beseni, sio vitu vya chuma. Kwenye mta pia Yesu anaweza. Uliza kama kuna mganga anaweza kusonta au kuiambia miti ile sujudu na ikasujudu. Hapa miti inafanyaje? Wangapi walishuhudia miti ikisujudu? Hata Jumapili imefanyaje? Wangapi Jumapili wameona miti ikisujudu? Jumapili wangapi wameona? Njoo. Walioshuhudia Jumapili hii tena miti ilisujudu Jumapili hii. Hebu njoo. Uliona mtu unainama?
Ndiyo, umeinama. Uliinama hivi tena ukainuka.
Jumapili miti ilinama hapa. Wangapi walishuhudia? Niliposema miti sujudu, njoo mama. Njoo na wewe, watu tulioshuhudia. Tarehe 2 mwezi wa 9 miti ilisujudu, na jana Jumapili ilisujudu.
Yesu asifiwe kanisa. Mimi naitwa Elizabeth Onyele, ni mkazi wa kata Wastani. Kweli Jumapili nilishuhudia live mimi mwenyewe miti ile pale nyuma ilikuwa ikisujudu. Iliinama na
Hebu jaribu ilikuwa inainamaje? Ile pale miti ilinama, mimi sikujua, ila jirani yangu aliniambia. Nabii Flora ulipokuwa unahubiri Jumapili miti yote ilienda huu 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 huu. Uliposema inama ikainama. Njoo mwingine aliyeshuhudia miti ya Jumapili. Tarehe 2 tuliporudi hapa miti ilisujudu, na juzi miti ilisujudu. Njoo shuhudie walioona naye miti inasujudu.
Bwana asifiwe. Kweli nilishuhudia mimi mwenyewe miti iliinama hivi afu ikainuka hivi.
Hii hapa. Jumapili kipindi upako umeshuka, watu wanakimbia. Nikasema miti sujudi ya Bwana na nyinyi maua yumba namna hii. Miti. Jirani yangu naye pale akaniambia, mama, uliposema miti inama, sisi tulikuwa na mke wangu tumetulia. Tukashangaa miti wa wa. Nilikuwa sijajua mimi. Tu amejadisia jana. Tukaona miti mama inakwenda wa wa, tukasema kweli jamani nabii Bwana. Oh, hey, miti mpaka maua yao ya nyumbani yakanepa namna hiyo. Yakamsujudia Simba wa Yuda Yesu Kristo. Lazima vinyamkela vifyate mikia, lazima vimbwenelea vifyate mkea, lazima wafuga majini wafyate mkea kwa damu ya Yesu Kristo. Yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Mungu, hakuna kama wewe. Majina yake ni mazuri sana. Tududu milima ya kimbia. Barikiwe sana. Unataka kutoa ushuhuda. Unamwona kaka alikuja na magongo, leo anatembea bila magongo.
Bwana asifiwe. Jumapili nabii alisema kwamba tutapokea pesa kwenye simu, Na baraka nyingi.
Amen.
Nilichokuta nyumbani mimi waliletea chakula, sukari, nyama na mchele.
Amen. Nasikia
Alafu mimi nimekuja hapa na chechemea kama mnavyoniona, lakini maumivu niliokuwa nayo ni mengi sana.
lakini sasa
Sasa hivi nabii aliniombea, alishika kiuno, maumivu sijasikia wala sijaanza kuhisi. Nilikuwa nikilala usiku, nikilala kwa mgongo ni mpaka asubuhi, zoezi kugeukia ndani upande wa pili. Lakini sasa hivi au nigeuka, lazima watoto chumbani wajue hapa baba anageuka kwa kulalamika. Lakini hata kuongea hivi nilikuwa siwezi.
alikuwa hawezi, lakini leo anaweza kushuhudia.
Kwa hiyo huu ujasiri uje ushuhudi. Niliumwa kwa asilimia 95, lakini nimepona kwa asilimia 96. Amen.
Aliumwa kwa asilimia 95, amepona kwa asilimia 96 mpaka sasa. Alikuwa na maumivu makali, alikuwa na stroke.